Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu wapendwa watazamaji wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kuwaarifu, kuwatangazia lile jambo lenu la miaka yote linalofanyika hapa kwetu Tandika Azimio, Masjidi Jumuiyat, kwa ndugu yenu Muharram Rashidi Mziwanda maarufu. Limefika sasa. Jambo hilo litakuwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu 2023, sawa na siku ya Ijumaa. Maulid kama kawaida yataanza mara baada ya swala ya Isha, kwa maana saa 2 na dakika 20. Lakini kabla ya hapo tutakuwa na matukio mawili yanayotangulia makubwa kabisa. Tukio la kwanza, tutakuwa na kongamano adhim siku hiyo hiyo ya Ijumaa litakaloanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8. Tutapisha pale kidogo kwa ajili ya swala Ijumaa, kisha tutahitimisha. Na baada ya saa 8 hapo, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida tutapata riziki, kisha tutapumzika. Na mara baada ya sala ya al-maghribi, tutakuwa na dua maalum ya kuwaombea wazee wetu, lakini kuiombea nchi yetu pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, yeye na timu yake yote katika nchi yetu. Mungu awape nguvu na ukweli na awaweke mahala ambako katika utendaji wao itakuwa ni kuwafurahisha Watanzania wenye kuitakia kheri Tanzania. Kwa hiyo dua hiyo itafanyika mara baada ya salati al-maghrib, na baada ya salati al-isha itakuwa sasa ni maulidi sasa rasmi. Narudia kusema ni tarehe 3 mwezi wa 11 2023, sawa na siku ya Ijumaa hii inayokuja usoni kwetu. Karibuni popote pale ulipo, unakaribishwa kuja katika hadhara hii. Tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba nguvu zenu. Kongamano litasimamiwa na Profesa Sagaf, lakini litaendeshwa katika mada ya kwanza ya uchumi na Profesa Musa Asadi atasimama katika mada ya uchumi, na Profesa Hamza Njozi yeye atasimama katika mada ya gogoro la Palestina na athari zake. Kwa hiyo tunawakaribisha tuje tusome, na mashehe mbalimbali tunataraji kuwa nao wakiongozwa na Shekhe Taha Suleiman Bane, Shekhe Izzuddin na mashehe wengine mbalimbali, Sheikh Samiri Siddiq kutoka Tanga na wengineo. Tutakuwa nao wengi katika jambo hili. Tunakuombeni shime alaikum, tuwe pamoja katika jambo hili. Allah awabariki nyote, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.